Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu zangu, tunaalikwa kutafakari neno la Mungu la Dominika hii. Maneno ya somo la kwanza ni maneno ya ahadi, ni maneno ya mtu anayeambiwa nataka nikutume wewe. Maneno wanaoyasikiliza ni watu waliokata tamaa wa Israeli. Kwa nini Mungu alikuwa anatuma manabii? Nabii ni mtu wa aina gani? Nabii sio mtu anayekutabiria yatakayotokea kesho. Hiyo sio maana ya kwanza ya nabii. Nabii, maana ile ya kwanza na kazi yake ya kwanza ni mtu anayeona maisha ya sasa na kuyatafakari katika mwanga wa neno la Mungu. Anayeona mambo hayaendi akawaambia hili sio sawa, kwa sababu Mungu anasema hivi. Kazi ya kwanza ya nabii ni hiyo. Ni kama mtu anayesimama juu kuangalia kama treni inapita ama gari, awaambie watu kimbieni, sasa treni imefanya nini? Imefika. Anayewaona watu wanaenda njia sio sahihi akawaambia hiyo njia mmekosea, hamtafika mnako kwenda. Huyu ndiye nabii. Katika unabii wake mara nyingine anapewa na Mungu kuyasema mambo yajayo. Sasa wana wa Israeli na taifa la Israeli lilichaguliwa kuwa nabii kwa mataifa, kwamba litakapoishi amri za Mungu, litakapoenenda mwenendo wake likionyesha kwamba lenyewe lina tabia tofauti na watu wa mataifa wanaoenda kwa kila mungu mdogo mdogo huyo wanamwabudu, lenyewe litabaki na Mungu huyu mmoja. Kuishi namna hiyo basi kutaonyesha kwamba lenyewe ni taifa tofauti na mataifa mengine. Kiuhalisia lilijulikana hivyo kabisa. Sasa sio mara chache walishawishika kuishi kama mataifa mengine. Mfalme alikuwa Mungu, Mungu wao ndiye alikuwa mfalme wao, lakini wakaja wakaanza kutamani na wenyewe kuwa na wafalme wa kibinadamu. Mungu alipenda awe jirani nao kama sisi tulivyo jirani hivi, lakini wao walitamani wawe kama mataifa mengine, wawe na Mungu asiyejulikana wa kutengenezwa na mikono yao, vinyago wakaviabudu. Sasa hawa ndio ambao wakikosa, Mungu alikuwa anawapatia somo, anawaacha waingie kwenye dhambi zao, kwa sababu uhuru wa mwanadamu Mungu hanyang'anyi. Uhuru wako wewe mwanadamu Mungu haingilii. Kama kuna kitu ambacho Mungu hajawahi kumnyang'anya mwanadamu ni uhuru. Mwanadamu yuko huru sana kiasi cha kwamba anaweza kumkataa hata Mungu wake aliyemuumba. Hivi unaruhusa, yani uhuru wako unaweka uhusiano na Mungu hapa. Unaweza ukamkana Mungu, unaweza ukamkubali Mungu. Ndivyo walivyokuwa wana wa Israeli. Kinachotokea ni nini? Walimkosea Mungu, wakawa wanajikuta hawana maana tena, na Mungu alikuwa anawapa haya kama ni adhabu mbele ya mataifa, na wanaangamizwa na mataifa, ili waone na waonje ya kwamba wasipofuata njia ya Mungu watateseka tu. Na mataifa wanajua kwamba hili taifa kama tumelishinda leo ni kwa sababu wamemkosea Mungu wao. Siku watakapoamka wakatubu, tutapata shida sana.
Leo wakiwa katika hali hii, linakuja neno la matumaini. Wanaambiwa Mungu anasema nini? Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake. Kila mwana wa Israeli anajijua vizuri sana kwamba hajaumbwa kwa bahati mbaya, hakuzaliwa kwa bahati mbaya, amezaliwa ili awe wa Mungu. Maneno haya, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena, maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo. Anainuliwa mmoja kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Lakini zaidi ya hayo, nitakutoa wewe uwe nuru kwa mataifa. Mtu mmoja awe nuru kwa mataifa. Maneno haya ni kweli yanatimilika katika Yesu Kristo, lakini kuna nuru nyingi ndogo ndogo ambazo Mungu aliziinua ziweze kufanya kazi yake. Ni vizuri kujiuliza, nimekutana na Mungu leo nikiwa hali ipi? Nikiwa kwenye hali ya chini, nipo kwenye dhambi kubwa, nipo hali mbaya kabisa katika maisha yangu, ni mikosi inaniandama, madeni na kadhalika. Halafu unaambiwa maneno haya kwamba mimi nataka kukuinua. Ni vizuri kusoma ramani ya maisha kila wakati. Kuna watu wameanza mwaka na madeni, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wameanza mwaka na mikosi, si ndio? Kuna watu wameanza mwaka na ajali na magonjwa, si ndio? Kama wiki iliyopita tulitafakari namna ya kumtolea Mungu sio tu zaka, zaka kamili, sio? Ni vizuri tukatafakari jinsi ya kumpa Mungu nafasi katika maisha yangu. Safi kabisa. Si tunakuja kusali, si ni kweli? Hivi nyumbani, naomba turudi nyumbani kidogo. Nyumbani tumesharudi, eh? Tafakari kitu kimoja. Neno la Mungu kwako ukiwa nyumbani linashika namba ngapi? Mungu mwenyewe ameshika namba ngapi kwenye maisha ya kila siku? Amri ya kwanza inasemaje? Amri ya Mungu? Tuseme tena. Kwa nini haianzi usiabudu miungu mingine? Inaanza kwa nini ndimi Bwana Mungu wako? Kwa sababu Mungu alitaka Waisraeli wajue amri zitakazofuata zinatoka kwenye mamlaka halisi. Ndimi Bwana Mungu wako. Halafu namba moja, ya pili, turudie tena, ndimi Bwana Mungu wako, ndio useme amri. Twende. Ehe. Hapana. Yaani hizo zote zinaanza hivi. Tukubaliane hivi. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Ndimi Bwana Mungu wako, usitaje bure jina la Mungu wako. Ndimi Bwana Mungu wako. Kwaya nyamazeni, maana wengine hawasemi. Ya nne, hadi zote 10. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, kama Mungu anasema hivyo na neno lake halibadiliki, sisi tunapolala tunasema maneno haya?
Wana wa Israeli walitakiwa wakumbuke amri za Mungu wanapoketi, wanaposimama, anapotembea, anapokunywa maji, anapolala usingizi, anapoamka, anapopiga magoti na anaposimama, anapoomboleza na anaposherekea. Hizo amri anatakiwa aziweke wapi? Kichwani. Sasa ilibidi wao wanafunga hapa usoni. Mtu anafunga amri za Mungu wapi? Hapa usoni. Akina mama tunapenda kufunga vilemba. Kwanza unafunga amri za Mungu na kamkanda hapa, umeziandika 10 zote ili uzikumbuke. Ili uzikumbuke. Kwa hivi kabla hujalala utazikumbuka amri za Mungu. Utasali, utalala. Ukiamka utazikumbuka amri za Mungu. Utasali, utalala. Ndivyo tunavyofanya ndugu zangu. Kwa hivi mikosi inakuja, ni kweli, kwa sababu wanaanguka, wanamkosea Mungu. Ndio maana wanaanguka wenyewe kwenye adhabu. Kila kosa tunalotenda, kila dhambi tunayotenda inabeba adhabu kwa yenyewe. Usitafute adhabu nje, wala wachawi hawapo. Kila dhambi tunayotenda yenyewe inabeba adhabu, kwa sababu moyo wa mwanadamu haujaumbiwa mateso, umeumbiwa utu wema, umeumbiwa Mungu, umeumbiwa fadhila. Sasa akitenda dhambi anajiadhibu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyewe amejiadhibu, ndio maana anaanza kuteseka. Mwizi kila wakati anadhani kila mtu anamfukuzia, kwa hivyo anajaribu kufichama. Mtu muongo lazima aseme uongo tena, wasije wakagundua amedanganya. Ukiwa muongo usiwe, ukiwa muongo usiwe, muongo usisahau. Ukiwa msahaulifu tu umekamatwa. Wana wa Israeli wamejikuta katika hali hii, lakini wanainuliwa. Kwa huyu mtu mmoja anayeinuliwa, basi wote watajaliwa kuwa na Mungu tena. Wewe pengine nafasi yako ndiyo hiyo ya leo. Umejiandaa kwamba Mungu aanze safari na wewe? Somo la pili tumekutana na Paulo na Sosthene. Huyu Paulo lazima ajiseme hivi. Tunasoma Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu anajisema hivi kwa Wakorinto. Kwa nini ajitangulize kusema yeye ni mtume? Wakorinto wanajua yeye ni mtume. Kuna matatizo hapo. Aliua sana Wakristo, lakini alitokewa na Mungu kwa huruma ya Mungu, kwa huruma ya huyo Kristo, basi amekuwa mtume sasa. Kwa hivi watu wanaelewa kabisa huyu sio kati ya wale 12. Ili aweze kuwa na mamlaka, waweze kumsikiliza, lazima awakumbushe, hata mimi ingawa sikuwa kati ya wale, nimeitwa kuwa mtume. Hata kama niliwaua Wakristo, nilitenda dhambi kubwa sana nyingi, Mungu ameniita kuwa mtume. Sosthene na yeye sio tofauti na Paulo, hakuwa mtu mwema, lakini ameitwa kuwa mmoja wa watumishi wa Mungu. Je, juzi na jana, mwaka jana mzima, asubuhi ya leo umeamkia wapi? Ukiacha kutandika kitanda kama umetandika, maana wengine huwa hatutandiki. Sasa umeamkaje? Tumsifu Yesu Kristo. Umeamka vizuri? Umetandika kitanda cha moyo wako? Achana na kile ambacho ulilala ukaamka jioni utakikuta kama ulivyokiacha. Cha moyo wako umekitandika? Ndimi Bwana. Kinacholala karibu na kitanda chako ni nini? Sema kwa sauti. Kwa hivi badala ya Mungu umeweka nini? Kwa hivi ndimi Bwana. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Ndimi Bwana Mungu wako, badala ya Mungu umeweka nini? Ndimi Bwana. Kwa hiyo mikosi yako inaanza na nini? Na yule muovu hajafanya makosa. Ametambua wanadamu watakuwa wajanja sana wakiweka simu mbali. Sasa simu, ndugu zangu, simu pamoja na simu ni TV. Tumsifu Yesu Kristo.
Simu imetufundisha kwamba ni ya muhimu kuliko Mungu. Kweli sio kweli? Saizi simu ikilia tunasikiliza neno la Mungu, utafanya nini? Mungu ni mwema. Saizi simu ikalia tukimuomba Mungu, utafanya nini? Ni mara ngapi tunakumbushana simu izimwe? Lakini ndimi Bwana, utanizimaje? Inakuuliza swali na kabla haijauliza umeshajibu, siwezi kukuzima. Liwalo na liwe. Tena kanisani huwa wapigi, kanisani huwa wafukuze ambaye anaacha simu on. Kanisani kila neno. Kwa hivi siachi, sikuzimi wewe simu. Wewe ndiwe simu yangu. Kwa hivi tuna ujinga fulani unaofanana. Samahani, mseme bila samahani. Mungu ni mwema. Narudia, kuna ujinga wa aina fulani ambao tunafanana wote wenye simu. Samahani, lakini ni wa aina gani? Ni kuifikiria simu ni ya muhimu kuliko mambo yote yaliyopo. Nikiingia kanisani simu iko on. Naenda nakutana na mtu ametoka nyumbani anakuja ofisini, simu yangu iko on, simu yako iko on. Ikilia unaacha kuongea na mtu uliyeenda ofisini kwake kumuona, unaongea na nini? Akija yule ambaye amekupigia simu uongei naye, bado unaongea na mtu mwingine kwenye ndio simu hiyo. Sasa unasafiri kutoka nyumbani hadi kanisani ili ukafanye nini? Nikamwombe Mungu, si ndio? Kufika hapa bado simu bado unayo. Hivi kuna nani ambaye unakuja naye moyoni ni wa muhimu kuliko unayekuja kumuomba? Ili kwamba usiingie kanisani ukae nje, kwa sababu huyo atakapohitajika, atakapokuhitaji asikukute huko kanisani. Mungu ni mwema. Sijui kama mnagundua ndugu zangu kwa nini tunasema sala zetu hazijibiwi. Kwa hivi mmoja tu simu yake ikilia, mmoja tu, watu wangapi wanaacha kusali? Naam, wawili, watano, 10. Kwa hivi nani anafanikiwa kuwafanya wengine wote pamoja naye wasisali? Aha. Sasa ndio maana ndugu yangu jiulize, useme sala yangu haipokelewi na Mungu. Hata kama una madhambi, acha madhambi. Hata kama una nini, na simu haijalia kwa ubaya, haijalia kwa ubaya, imelia tu kwa ajili ya kukutaarifu kuna mtu anahitaji kuongea nawe. Message imeingia. Huyo ndiye ambaye tunamwabudu siku hizi. Kwa hiyo msishangae. Kila mtu mwenye simu aangalie simu yake, inampeleka kwa Mungu ama inampeleka motoni. Leo Mungu anasema amka uliyelala, amka unayedhani una dhambi, sasa badilika. Tuanze safari mimi na wewe. Sasa je, upo tayari kumweka yule Mungu wako mdogo nje ya Mungu wako sahihi, Mungu wako halali? Upo tayari nyumbani kwako unaposali jioni, ukasali na familia yako, ukazikumbuka amri za Mungu, ndimi Bwana Mungu wako, ukazisema amri zote 10. Upo tayari kumweka huyo simu pembeni? Simu asishiriki kwenye sala za jioni. Ndugu zangu, naeleweka? Simu asishiriki kwenye sala za jumuiya ndogo ndogo. Simu asishiriki kwenye sala ya mtaa. Huyu simu, kama Mungu Yesu mwenyewe alisema, ole wake anayewakwaza hawa walio wadogo. Yaani kuna watu wanatoka nyumbani, mtaji alionao kuja kusali ni mdogo sana, ila anasema kwa vile ni Jumapili, ngoja tu nikasali. Wakati anasikiliza neno la Mungu, wakati anaendelea kusali, simu yako inalia. Usisahau yale maneno ya Yesu, ole wake anayewakwaza hao walio wadogo. Ingekuwa heri Jiwe lifanye nini? Lifungwe shingoni mwake akatumbukizwe baharini. Sasa nauliza ndugu zangu, mbinguni si Mungu ana huruma sana? Mungu ana huruma sana, sio kweli? Sio kweli? Mbinguni kumejaa ama hata motoni kuna watu? Kama unadhani motoni kuna watu, pamoja na huruma hii yote ya Mungu, nyosha mkono. Tumsifu Yesu Kristo. Kama unadhani motoni kuna watu, pamoja na huruma hii yote ya Mungu, nyosha mkono. Kama unadhani wote wameingia mbinguni, nyosha mkono. Mungu ana huruma sana. Kama umechanganyikiwa huna uhakika, nyosha mkono. Ndugu zangu, Mungu ni mwema. Mimi nimependa tushirikishane hilo neno. Motoni kupo, mbinguni pia kupo, toharani pia kupo. Mfano wa kibinadamu, magereza yapo hayapo? Yapo tupu, yamejaa. Waliojaa mle ni watu wa aina gani? Kuna wa kifungo cha muda mfupi na kifungo cha tena, wengine wanahukumiwa kunyongwa, sio? Sasa kama hapa duniani penyewe kwa sisi wenye madhambi kuna hii, unadhani mbinguni kupo tofauti? Kwa Mungu kupo tofauti? Kama wewe kazi yako ni kufanya wengine wasisali, unafikiri mbinguni kutakuwa kwa kwako? Tumsifu Yesu Kristo. Jipange vizuri. Jipange vizuri ili unapomaliza misa hii useme nimesali. Hata hivyo, si muda mrefu simu ya mtu itapanya prrr, prrr, prrr. Si anasema nimeizima, lakini yuko kwenye nini? Kwenye mtetemo, si ndio? Atetemeke nani? Mungu ni mwema. Mwambie jirani yako ukome kutufanya tusisali, na usirudi na simu yako hapa. Mungu ni mwema. Ndugu zangu, motoni kuna watu na mbinguni pia kuna, na toharani pia kuna. Hivi mimi sasa nijiulize, kama kuna watu huko kote saizi tuseme ndio tunakufa, si hatujui tunakufa lini? Wangapi wangependa kwenda mbinguni? Nani angependa kwenda mbinguni? Mimi ni mmoja. Asante. Kumbuka, sio wote wanaoingia kwenye basi huwa wanataka kusafiri. Wengine wanaingia kuuza chocolate kisha wafanye nini? Warudi chini. Kweli sio kweli? Isisahaulike hiyo. Kwa hiyo kuna watu wameingia kuuza chocolate kwenye kanisa wakati tunasali. Hawana nia ya kufanya nini? Ukiungana naye umekwama. Kwa hivyo unapoingia pale useme nia na kusudi langu kumheshimu Mungu wangu, ndio niingie kanisani. Usipofanya hilo umekwama. Ninawaalika tena, kuna wakati tunaomba kukiri dhambi zetu kabla ya misa, tuwe tunakiri kwa ukweli. Usikiri wakati wewe mwenyewe hujajiweka sawa, sawa kwa toba unayofanya. Utafanana na yule fisi anayesema Mungu unisamehe, anaenda kuungama, unisamehe dhambi zote nilizotenda, lakini naomba uniondolee haraka dhambi, maana kuna mnofu pale nimeuacha nikaumalizie. Tusifanane na huyu fisi, kwa sababu tunakiri dhambi huku tunatengeneza dhambi nyingine. Sala zetu zitasikika, ndugu zangu? Mimi nashughulika na simu leo, sawa sawa. Kuna wale walioimba siku nyingi nyingi zimepita, hii simu ya mkono lazima iombewe, si ndio? Sawa sawa. Hivi ni kuombea simu kweli? Sasa ufikirie, Unapiga magoti kuomba Mungu msamaha, simu yako inafanya wengine wasisali. Kisha tunakuja kupokea Ekaristi Takatifu. Kisha tunaondoka tunasema Mungu amenibariki. Amekubariki saa ngapi? Ndugu yangu, niseme neno, si sasa hivi mvua inanyesha? Ndugu zangu, si inanyesha sana? Umewahi kuona kwenye nyasi nyingi kuna maporomoko? Naam? Hata kama kuna mtelemko, kama kuna miti mingi na imeangusha majani yake ndani na imejaza mizizi vizuri, umewahi kuona kuna maporomoko? Maji yanaenda wapi? Mvua nyingi yote yanaenda ardhini. Mahali pasipo na maji na nyasi za kutosha, ikanyesha mvua, kinatokea nini? Mmomonyoko na maporomoko si kidogo, sio? Udongo unabebwa. Kwa nini? Wakati mvua ni hiyo hiyo na wingi ni ule ule. Sasa tambueni, kama huishi baraka, kama unashindwa kuishi amri za Mungu, kinachotokea ni nini? Wewe ni sawasawa na udongo ambao haujaotesha nyasi. Baraka itakuja na itatengeneza hadi maporomoko na mmomonyoko wa udongo. Baraka zitakuja kwako, zitakuwa mateso. Lakini kama unaishi baraka ya Mungu, unaishi amri za Mungu, unafuata mwenendo wa Kikristo, baraka itakuja na utaibeba yote, utaitumia yote. Ndio sababu kuna watu wa kawaida kabisa wanaopata baraka na unaona wanabarikiwa sana. Familia yao inasimama, sio matajiri wala sio maskini sana, ila baraka inawabariki sana. Wanalea watoto, watoto wanasoma kwa hali ya kawaida. Shule hizo hizo mtoto wetu amefeli, wao mtoto wao amefaulu, ana maadili mema, anaendelea vizuri. Kwa nini? Tafakari, fikiria kwa makini. Mwingine kabiashara kake ni kadogo tu, ana furaha na anaendelea na maisha. Mimi nina biashara kubwa sana, sina furaha, siendelee vizuri na maisha yangu. Kwa nini? Nani anazuia sala yangu? Nani anazuia mahusiano yangu na Mungu? Nani anazuia mahusiano yangu na mimi mwenyewe? Tumsifu Yesu Kristo. Tutakaposema sala za waamini, basi tutaitikia twakuomba utusikie. Lakini sasa hivi tujipe nafasi ili dukuduku ambayo tumeisikia tuimeng'enye kwanza katika roho yetu. Mimi ninahusiana namna gani na Mungu wangu? Nahusiana namna gani na simu yangu? Simu yangu inaniunganishaje na Mungu? Simu yangu inanitenganisha namna gani na Mungu? Leo hii ameshatamka, nataka kufanya agano na wewe, sio mdogo hivyo. Yesu ndiye mwangaza, ndiye mwana kondoo wa Mungu. Tumesikia katika Injili, yeye anayeondoa dhambi za dunia. Nipo tayari kushirikiana na Yesu ili niweze kufanya kazi yake pamoja na mateso yatakayonipata. Nipo tayari kumwomba Mungu bila simu kwenye familia yangu, kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwenye mtaa wangu, kwenye misa takatifu. Nipo tayari. Tutafakari kwa muda.